Acha, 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 acha. Talent Kinata MC. Acha. Oh, tell him heart. If you don't gonna where, tell him my head. If you don't gonna where, tell him my stomach. Ah. If you don't gonna where, tell him my heart. Tell him my shoulder. Tell him my mommy, baby low, baby low. Acha. Hatari. Watu nda, nda, woyo, tunaondoka mjini. Let me say that thanks for any person, for any people, and thanks for my God, because I know any steps ahead is the plan of God, not my plan. So let me say that there are new things, many, many, many come from my side. You know, there are new things come from my side. So the one, because don't let me go for my family forever. If you wanna go my heart to break me down, don't DM this. Hatari.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Yes, bwana, karibu kwenye time nyingine ya Cheche ya Jicho la Uswazi, Mahati Break Me Down Forever. Leo tuna forever kila kitu. Nipo na mwanangu wa kuitwa Kinata MC, moja kati ya brother ambaye this time around ana nafasi yake kwenye muziki wa Bongo kwa kile ambacho amekifanya na kuwaonyesha wale wapenda burudani. Nikaona nipite naye nipige naye story mbili tatu. Kuna mengi ambayo naamini nitaenjoy sana kutoka kwake Kinata MC. Uko poa kwanza ndugu yangu?
Na bro, mimi namshukuru Allah, niko poa kabisa.
Mungu anajalia.
Yeah, nashukuru.
Story kabla hazijawa nyingi sana, hebu kwanza tuwakaribishe bwana na kwenye interview yetu.
Okay. Acha, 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 acha. Talent Kinata MC. Acha. Hatari.
Hatari baba, tuishie hapo kwanza. Mimi kwanza nimefurahi ndugu yangu kuona, lakini pia nimefurahi kwa kile ambacho this time umekifanya. Hasa inawezekana zimeanza siku nyingi sana, lakini wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Kitu ambacho kimetokea hivi karibuni na mzee kama Tobo hivi likapenya. Kwako hii ilikupa tafsiri gani na ulipokeaje?
Bwana, kwanza namshukuru Allah kwa hii nafasi ambayo nimepata. Hii ni tension kubwa kwangu. Yaani kitu sio cha kawaida, unajua ghafla binivu, maisha hayana shortcut. Ingawa kwangu mko kama shortcut, lakini mimi binadamu nimepitia hustle nyingi ambazo nimepitia, mtazamaji pia yeye hajui, lakini kwa hili limekuwa yaani ile unajua ile kama buba kama bomu vile, unajua ile buka tu Kinata una don't let me go for my baby love me forever, if you wanna go my heart to break me down, unajua ile. Kwa hiyo ni kitu fulani ambacho kwanza kimenishangaza, maana sikutarajia, sio matarajio yangu, ila ndo tunasema upepo na wakati. Allah wakati wako ukishafika haina tofauti na kuumwa ama kufa, wewe umekula au umelala, yani siku yako ikifika tu ndio bwana nafsi Mungu anachukua nafsi yake. Ndio kadhalika hata leo mtokea Kinata MC kwamba Allah kajalia sasa ni wakati na upepo wangu, kwa kuna vitu vyenyewe tu Mungu anapanga kama draft. Hatari.
Hatari baba. Kuna ambaye anaweza akaona tu kwamba Kinata bwana sikaotea tu kitu fulani hivi akapenya nayo. Mtu ambaye hajui hustle za Kinata kwenye huu muziki. Kwanza tunasema wakati wa Mungu ndo wakati sahihi. Kuna magumu mengi, kuna hustle nyingi ambazo umezipitia lakini tundu likawa sahihi. Kitu gani ambacho mtu anaweza kawa hakifahamu kuhusu hustle zako?
Bwana, kitu ambacho akifahamu kwanza mtazamaji, Kinata MC ni mkazi wa Lindi. Ni nyumbani kwetu Lindi kabisa, kusini mwa Tanzania, Lindi mkoa ambao kwa jirani na Mtwara. Mimi nimeanza kufanya shughuli za sanaa kitambo sana. Before ya kuimba nilikuwa dancers. Kipindi kile kuna mchezo unakuja kiduku, ushacheza sana kiduku. Sana.
Sana.
Mpaka ninasugu magotini na miguuni, unajua kiduku hiyo. Nikahama kiduku sasa nikamia style fulani UMC ile. Kulikuwa na MC wa kwenda nilianza kwenye vigodoro, si unajua DJ beat anaweka labda kinanda fulani cha taarabu, wazimu wangu ukinipanda, si unajua unachekesha mama wa babu zile.
Kinanda fulani.
Shafanya sana karibu miaka mingapi. Kwa hiyo mpaka hiyo kuja kunidedicate ushauri wa watu akasema unajua una kipaji, kwa nini usitumie sasa nyimbo hizo unazoimba kwenye maisha roho, sio unarusha roho wapi? Kwa nini usitumie ukatengeneza vitu yani? Ukatengeneza nyimbo yani ikakupa full. Kwa hiyo kipindi cha kwanza nilikuwa naogopa. Nilikuwa na hofu. Nitaweza kweli? Ile confidence ilikuwa, there is no confidence from my heart, you know something like this. Yeah, kwa vitu kama vilikuwa hakuna, ila nashukuru Mungu bwana, kama tunavyosema tu kila kitu kinakuja taratibu, na ndio maana nyumba anasema unaanza msingi kwa taratibu, taratibu kweli.
Taratibu.
So nime changamoto nyingi nimepitia, kukatishwa tamaa kupo, so unajua ile ukishapanda jukwaani, watu wanaanza mmoja, ashuke vile sana, lakini kwa kikubwa namuomba Allah one day ndo kama hivi imefika, mambo yanakuwa hivyo.
Yeah. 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 Mtu kama hivi. Yeah.
Watu wengi wanaamini mtu ambaye ngeli inapanda sana atakuwa amesoma sana, aidha amefika sana masekondari, ma form 6 huko chuo, amesoma sana shule za English medium nini. Vipi kuhusu elimu ya Kinata?
Hatari. Bwana Kinata kama Kinata, mimi nimeishia kidato cha 4.
Sana.
Yeah, nimeishia kidato cha 4. Sema hii lugha kutokana na ujanja ujanja vitu fulani fulani hivi, kwa bado naendelea kujifunza lugha. Sisemi naifahamu vizuri lugha, ila kwa nilipofikia na mimi najivunia bwana. Unajua sisemi kwamba oh, I know my language Masai, unajua.
Yeah.
Yeah.
Yeah. Wakati unachia project yako watu wakasema bwana, hii sasa ni ile Singeli to the world, kwamba sasa tunaipeleka Singeli wakaisikie jamaa. Lakini kuna watu wanasema jamaa mbona kama hiki kipande alikiotea tu akaona apite nacho cha hii yeye. Kuna vitu vingine unaweza ukavifanya kwa lugha ya Kiingereza tofauti na kile kitu ambacho watu wamekishuhudia.
Viko vingi. Tell my heart, if you don't want to wear, tell my heart. Unajua zile vitu vinakuja.
Hebu
Tustopishe hapa.
twende kidogo. Nataka uirudie kidogo vizuri.
Hizo ni project ambazo zipo kwa hiyo
Hebu tuanze twende kidogo. Nataka waamini sasa kwamba bwana tuna mambo tunakuja nayo, msichukulie poa.
au sio? Tell my heart, if you don't wanna wear, tell my heart, if you don't wanna wear, tell my neck, tell my shoulder, tell my stomach, my stomach, my stomach. Hatari.
Hatari sana ndugu yangu. Hivi kwanza Mahati wakati ile umeiachia tapu Africa trend vile.
Sio poa.
Baby mama alichukuliaje ile mtu ambaye uko naye?
Yeah. Don't let me go. Suppose ni kwamba kwanza ile nyimbo around ile ilikuwa inaishi ndani ya mimi na mke. Serious.
Wow, umeoa kabisa.
Nimeoa kabisa. Kwa hiyo hata mke wangu ile nyimbo ni nyimbo ambayo kabla haijatoka alikuwa aina anaifahamu na alikuwa anaikubali.
Anaifahamu.
Ni katika nyimbo zangu ile yeye ndio alikuwa ananishauri, kwa nini usitoe nyimbo hii? Ila Mungu anatisha wakati baada ya subiri hii nyimbo na nitaitoa tu.
Yeah.
Mpaka nikaja kuachia nyimbo moja ndio niko mkoani pale, nyimbo yangu ya mwisho nikafanya inaitwa Ndio Basi Tena.
Yeah.
Yeah, kwa kimkoa kule ndio basi tena ikawa nyimbo ambayo nilifungia kwa kule kwa sasa ndio kama mpya. Baada kuja Dar es Salaam ndo tukaondoka na Don't Let Me Go.
Yeah.
Yeah.
Lakini mama alikuwa anaielewa sana.
Yeye alikuwa anaikubali, ni kipande fulani ambacho alikuwa hata sometimes yeye, kwa nini usiachie usiimbe hiyo? Ambia itaimbwa tu.
Yeah.
Itaimbwa. Kumbe Mungu alikuwa ananifunga, kuna kitu fulani ambacho alikuwa anataka kunitengenezea mja wake.
Yeah. Kuwa na utoto wa kimtwala Mtwara Lindi huku ndio imefanya iwe rahisi kufanya kazi na Konde Gang.
Hilo mi na imani na naamini, lakini sio sana, kwa sababu mi mpaka napelekwa pale na uongozi wanafanya connection, nafikiri sidhani kama walikuwa wanaelewa vizuri kama mimi ni mtoto wa kusini, lakini unajua sometimes kitu chako ndio kinaweza kukupelekea ukaishi na watu vizuri, unajua. Kwa hiyo nafikiri yenyewe idea yenyewe ya Don't Let Me Go, wenyewe wale wakulungu waliosikiliza kajua hiki kitu tofauti. Na inawezekana pia na mwana kusini, sio unajua mwenyewe Harmonize mtu wa kusini, kwa inawezekana hizo tension ikawa zimechangia, ingawa sina uhakika kuthibitisha kwamba kweli ama la.
Yeah.
Yeah.
Yeah. Kwenye chupa la ngoma yenu na Ibra bwana, watu pia wanasema ulikuwa wanakufananisha kama na Konde Boy fulani hivi. Hujakutana naye, hujaambiwa na watu kuhusu.
Yeah, hiyo kweli, hata nikitembea sometimes mtu anakuwa Konde Boy, unajua je.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo unajua bado mimi mwenyewe Makonde, that's excellent.
Yeah.
Yeah.
Watu wanaamini sana mtu ambaye ametangulia hususan kwenye muziki wa Bongo Flava anapoonyesha kukusupport kitu chako ni hatua fulani hivi anakusogeza. Harmonize aliposti clip yetu ya Mahati na kaandika vitu vingi sana pale, ujumbe mrefu sana, akasema bwana mwamba ndo hivyo ameenda. Kwako ile ulipokeaje, lakini pia ilikupa impact gani unadhani?
Yeah, ile kwanza ilinipa challenge kubwa sana. Kwanza katika vitu ambavyo sikutegemea wala kuviamini ni baada ya kuona ya bro Harmonize amepost. Yaani kwanza ilinistua ile, unajua nikaona ese Mungu ni mwema kwangu. Unajua kuna vitu vingine unaona kabisa yani kama movie fulani zile za migandisho.
Yeah.
Sio poa, yani ile kuna mazingira fulani kweli vitu vingine huwezi kuelezea the way ile inakuja automatically kwamba ile kama unaona unatendwa maumivu ya pale yakishapita, yani unashindwa kuelezea kwamba niliumiaje na baka mimi nilitendwa.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ndo kadhalika yeye bro kwamba ni issue fulani ambayo anashindwa kuielezea, lakini ilikuja kunibadilisha kwa sababu kwanza hata simu zikaongezeka pale, tumeona mwanangu, unajua watu fulani ambao kazi yao kuangalia tu hadisie, tumeona mwanangu kakuposti, ameona Mwanangu ushatoboa. Ndugu yangu nimetoboa masikio. Hatari.
Ndio umetoboa masikio.
Hatari.
Sasa Kinata, tunataka tuambie kwamba bwana, sio kwenye nyimbo tu, ila tunajitahidi kwa uwezo wetu kwenye kila nafasi. Sehemu ambayo ulipo sasa hivi unaweza ukakutana na matobo mengi sana na michongo mingi sana. Unaweza kukutana na mzungu sasa hivi bwana akasema, hebu tukwenzetu pipa twenzetu kule. Sasa nataka tuwaambie kitu, tuwaambieje? Unajua, waambie kwamba bwana, mimi namshukuru kila mtu ambaye amenisupport na hata ambaye hajanisupport, lakini nashukuru kwa kila siku inayokuja, kwa sababu hatua niliyoipiga mpaka sasa hivi Mwenyezi Mungu ndo wa kumshukuru. Tuipige kwa Kiingereza.
Blaza. Okay, thank you. Let me say that thanks for any person, for any people, and thanks for my God, because I know any steps ahead is the plan of God, not my plan. So let me say that there are new things, many, many, many come from my side. There are new things come from my side. So the world, because don't let me go for my family, I'm forever, if you wanna go my heart to break me down, don't deal this. Hatari.
Sasa wajua kwamba hatujabahatisha kabisa ndugu yangu, tumepokea kwa ukubwa sana. Unadhani hii haikupi unyonge fulani hivi na kuona kwamba nakujaje tena kwa hawa raia ambao wamenipokea hivi, na plani zipi ambazo unahakikisha kwamba utazifanya kwamba unafika tena kwa kama ambavyo umewafikia?
Yeah, unajua ukitoa kitu kikubwa kizuri kikapokelewa kwa hali ya kawaida lazima ikuumize kichwa.
Kuna watu wanakaa sasa hivi wanasema, hebu ngoja tumuone,
Lazima yeah.
kabahatisha, kwa tusikize wapo.
Ya hao hapo unajua watu kweli, watu unajua hivyo yani. Si unajua kuna positive na negative. Watu wana hilo. Inanipa challenge fulani, ila bado kipaji changu sanaa, nimetoka nyumbani huko nimekuja kufanya muziki. Kwa sababu naamini music is a part of my life, kwamba tunafanya muziki to increase income, self income, unajua. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba ingawa nina hofu lazima, unajua kitu kikubwa ukitoka mwenyewe unaogopa, ila mimi nasahau, yani kitu ambacho namwamini Mungu mimi nafanya kama dole miguu sio yangu na sijatoa mimi, ili nikipate kitu kingine kizuri. Kwa hiyo ingawa nimefanya dole miguu, lakini moyoni mwangu mimi nakwenda na lazimisha hali ya kuisahau dole miguu kwamba kama sijafanya mimi kama ninaanza. Kwa hiyo nataka ni do something new page. Hatari.
Sawa ndugu yangu, naamini kila kwenye safari yetu sehemu ya mitandao ya kijamii ndio imekuwa sehemu rahisi sana ya kuwafikia mashabiki zetu na watu ambao wanasupport harakati. Kinata ana trend sasa hivi. Instagram kule kunaongozaga sana kwa kuwa na peji za uongo.
Yeah.
Sasa hivi kuna Kinata wa Instagram, yeye haimbi wala nini wa Instagram. Shabiki yako, mtu ambaye anataka kuwa karibu kuona harakati zako kwenye mitandao ya kijamii ambayo ni yako halali, anakupataje?
Okay, shukrani bro. Mi Instagram natumia Kinata_MC. Wako wengi ila kinani mimi nakujaga top na top hapo Kinata MC that's you. Lakini pia na YouTube channel natumia official Kinata MC. Kwenye YouTube channel waombe wasisahau kusubscribe my channel, kwa sababu ukisubscribe na ukagonga notification pale kupata all notification na kwa bomba zaidi. Lakini kwa wale ambao mimi bado mchanga nahitaji support ya mawazo. Najua kuna wanaoniponda, kuna wanaonipa mawazo sahihi. So kwa yule ambaye anataka kuniponda mawazo sahihi, kule kule Instagram dondosha comment kwa kila nini pale post, bana ndugu yetu unaenda wrong, labda unaongea sana, labda hii vitu kama hivyo, ili kuninyoosha sasa.
Yeah.
Yeah, vitu kama hivyo.
Sawa bwana. Cha msingi Kinata amekuambia ni kusubscribe kwenye YouTube channel yake ambayo inaitwa Kinata MC, hivyo hivyo.
Official Kinata.
Official Kinata MC. Hiyo ndo sehemu rahisi kabisa ya kufikiwa na kazi mpya ambayo ataidondosha wakati wowote, na sehemu rahisi kabisa ya kuweza kumsogeza kutoka hatua moja kwenda nyingine. Time nyingine ya Cheche ya Jicho la Uswazi, kwa mara nyingine Mungu akitujalia tutakutana tena na Kinata kwa lingine tena, na tutaongea mengi sana. Bwana Kinata, mimi nakushukuru ndugu yangu, tumalize nao wananchi.
Acha, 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 acha. Talent Kinata MC. Acha, acha. Hati don't let me go. If you my baby, love you forever if you wanna go.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.